On to the next one. Kama nilivyokuambia kwamba Nigeria vimetokea vitu vingi sana weekend hii hapa kwenye after party ya harusi ya Jux pamoja na Prissy Mr Tanzania pamoja na mwanadada kutokea Nigeria, namzungumzia Prissy, ambapo Diamond Platnumz ametrend all over kwenye blogs mbalimbali Nigeria, ikimwonyesha jamaa amefanya balaa sola kitoto, si unanielewa, kwenye moja kati ya klabu ambao walienda kwa ajili ya after party. Asa mchekeshaji maarufu kutokea nchini Nigeria
Yeah, nzuri. Mcheche, ehe. Kalio.
anayefahamika kwa jina la D1 amesema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz kwa mujibu wake ni tajiri kuliko Burna Boy, Wizkid pamoja na Davido kwa pamoja.
Ndio. Combined.
So anasema hii ni baada ya video za Diamond Platnumz kuweza kutrend Africa, I mean Africa. Hey, niacheni. So mara baada ya video za Diamond Platnumz kuweza kutrend Africa zikimwonyesha alivyokuwa anatunza hela kwenye harusi na after party ya Jux.
Noti za dola mia mia za Kimarekani.
Of course, unaambiwa mkwanja ule pale ni mrefu. So naomba tusikilize kile ambacho amekiongea alafu nakuja kunukuu.
Diamond Platnumz is richer than Davido, Wizkid, and Burna together. I did not believe that East African artists, they were this wealthy. I did not believe in my life. This one is not noise. We are seeing the money. He came for a wedding, for Priscilla's wedding, Priscilla and Jux' wedding, and he has spent more than $350,000 cash. Cash. The least that he gave everybody that he saw was $100. Do you know how much he sprayed his celebrants? At the wedding, at the club, at the after party, at the white wedding, at the traditional wedding? Do you know how much? He was even giving policemen $100. $100 is 170,000 naira. That is more than their salary. That is the real money. No be all these our artists, they go promise you something, Baba, until you put them for social media or something.
All right.
So jamaa anasema kwamba wasanii wao anaweza akakuahidi pesa. Yo baba, hautaenda kuposti.
Akapotea. Na unajua huyu ni Mnigeria. Huyu ni Mnigeria, yeye ameongea kwa upande wake kule na kwa jinsi ambavyo anawajua wasanii wa kule.
Of course.
Yes.
So anakuambia Diamond Platnumz is rich than Davido, Burna Boy and Wizkid together.
Na Yeah. Lakini pia amesema hela ambazo wamepata wale polisi ambao walikuwa wanawapatia pale ni zaidi ya mshahara wao. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana wale jamaa wamefanyiwa. Yep.
Anyways, naomba ninukuu kwa ufupi. Anasema sikuamini kama wasanii wa East Africa wana pesa kiasi hiki katika maisha yangu. Hii sio kelele tu, ni pesa kweli. Kwani amekuja kwenye harusi ya Jux na Priscilla na kutumia zaidi ya dola 350,000. Sawa na milioni 939. My brother. My brother.
Just for the wedding.
Yeah, sio ya kwake. Ya mshikaji. Unaelewa? And anasema kwanza kiasi tu ambacho alikuwa anatoa kwa kila mtu kwa pamoja ni zaidi ya dola 100,000. Shaelewa eh? Alikuwa amewapatia hadi polisi zaidi ya hicho kiasi. So anasema wasanii wa huku wanakuahidi na bado hawakupi kitu. Wengine wasanii wa Nigeria itabidi muwe wapole. Kuna pesa upande mwingine wa Afrika. Hebu tazama wa Afrika Mashariki wakimwaga cash. Sikuamini kabisa kitu kama hiki kwa Diamond Platnumz, na hata meno yake ya Diamond ya almasi anakwambia ni OG. Mwamba kaona kabisa.
Zile grills zile.